Enibo yaye yonsi ogosemeria kwaye gokaba ase Yeso omotoria. Natonyora emechando oyo mitoto kwomoyo emechando nebemenge Yeso nere omobui. Amasabo oyaigure moegena matukonsi. Inyora Ayubu ayaminto agasiria enibo yaye yonsi ogosemeria kwaye gokaba ase Yeso omotoria. Natonyora emechando oyo mitoto kwomoyo emechando nebemenge Yeso nere omobui. Amasabo oyaigure moegena matukonsi.
Osemere waito tiga kobe ase Yeso, tumusabe na tumwegene ere na bibuwe byonsi. Okwegena waito tubekasare omugambi w'amagambi, omorwoti b'abarwoti, nere kuba yaito. Osemere waito tiga kobe ase Yeso, tumusabe na tumwegene ere na bibuwe byonsi. Okwegena waito tubekasare omugambi w'amagambi, omorwoti b'abarwoti, nere kuba yaito. Osemere waito tiga kobe ase Yeso, tumusabe na tumwegene ere na bibuwe byonsi. Okwegena waito tubekasare omugambi w'amagambi, omorwoti b'abarwoti, nere kuba yaito. Osemere waito tiga kobe ase Yeso, tumusabe na tumwegene ere na bibuwe byonsi. Okwegena waito tubekasare omugambi w'amagambi, omorwoti b'abarwoti, nere kuba yaito.
Mbinguni kupitia mtumishi wa Mungu ambaye kwa muda wa juma mzima ameweza kuwa mahali hapa ili kutufundisha, kutulisha, na tumebarikiwa sana katika mahubiri yake yote. Kwa hakika tumebarikiwa, na hakika kama ulikuta tu mahali kidogo katika mahubiri yake ni ya baraka sana. Na kwa hivyo sasa hivi yeye sikuweza kumleta mbele mahali hapa wakati ambapo niliwaleta wageni. Majina yake ni Pastor Jackson Ochieng ambaye anatoka mahali ambapo inaitwa ENF, East Nairobi Ward Field. Yeye ndo ametoka, ako na district na ni mtumishi wa Mungu ambaye amejulikana kwa muda na tumebarikiwa kuwa naye katika makambi yetu. Na hivyo basi pamoja na mimi ningependa niwaone wale ambao wanataka ama wanamkaribisha ili apate kuja kuongea pamoja nasi. Ni wangapi? Asante. Mtumishi wa Mungu, karibu sasa uweze kuendelea. Na jana washiriki waliweza kujitolea kwa ajili ya Biblia kupelekwa huko kwao. Hizi Biblia zote zimeweza kufika mahali hapa, na hivyo basi kwa wale ambao waliweza kufanya, Mungu awabariki na zimefika. Kwa wale ambao bado hawakuonana na mwinjilisti, muweze kuonana na Mungu aweze kuwabariki.
Jina yangu ni Jackson Ochieng, natoka katika ENF, that is East Nairobi Field. Married, niko na mke na watoto wanne, na wote wameniambia asubuhi tulipokuwa tukiongea, wao pia wanamaliza makambi leo, ya kwamba niwasalimie. Wangapi wanapokea salamu zao? At times it becomes difficult to speak to such a big congregation, and more so when we've been together the whole of the week. But I must just accept that this is what life is. Things come, things go, things come, things go, things come, things go.
This one came and is now going. We thank God for everything. I was thinking of what to speak about this day, and I've just thought of another very big celebration that is awaiting all those who will believe in God. All those who are believing in God sometimes back, those who are believing today, and even those who will believe some days after. And therefore, my topic this morning is, it is afternoon, I think, yeah, the marriage supper. The marriage supper. Now, let me pray. Our Heavenly Father, we kindly ask for your guidance even as we go through this lesson. In Jesus' name I pray and believe. Wherever we speak about marriage, two people come into our mind, and these are the bride and the groom. And that is very much true. Ukisikia tu maneno ya ndoa, watu wawili wanakuja akilini mwako. Namba moja ni anayeoa na wa pili ni anayeolewa. The Bible confirms that the church is God's bride as Jesus Christ is the groom. And just as the bride makes all the necessary preparation to meet the groom, so are the Christians and believers ought to prepare for the coming of the groom, who is Jesus Christ, who is coming very soon. Ukisikia tu ya kwamba harusi ama ndoa inafanywa, watu wawili, mke na mume wanaoana, wanakuja akilini mwako. Na wanapokuja akilini mwako ni ya kwamba ili ya kwamba yule bwana harusi akuje apate bibi harusi, and actually bibi harusi ulalanga mahali pamoja na matron, anaandaliwa usiku wote mzima, anaandaliwa, anaenda saluni ile hajawahi enda, anapaka mafuta ile hajawahi paka, anavaa kiatu hajawahi vaa, anafanywa kitu hajawahi kuwa siku zingine zote, kwa sababu kesho ni harusi na bwana harusi anakuja. Watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba bibi harusi ni kanisa la Mungu na bwana harusi ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anakuja kuchukua bibi harusi ambaye ni kanisa lake, kusudi ya kwamba aende naye. Katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo 19 mstari wa 9. These Bibles here are going to be given out to people who are they just eager to know about God. They don't have a Bible. Their denomination don't allow them to carry Bible. The Pope, the Padre name them, carry the Bibles on their behalf. But now we go, we teach them, they accept the truth, and having accepted the truth, they have nothing to follow up. But they are very eager to know about God. So wherever you go, you visit them, they come out with a book, they come out with a pen, they write a lot of things that you say, they write the verses, but when you are gone, they have nothing to follow up. For that reason, we saw it good that we give them these books so that they can read. Bwana Yesu asifiwe. And we are also blessed to have some visitors here who have just come today. I'm not giving them other people's Bible. Bwana Yesu asifiwe. But I want to give them this Bible so that they can read, so that they have something on their hands. Hallelujah. Yes, I just need a serious deacon to come over, and then I give him this Bible. The topic, the marriage supper, is from the book of Revelation, the chapters 19 and verses 9. And the Bible says, write this, blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb. And he added, these are true words. Watu wa Mungu, amebarikiwa yule mtu ambaye amealikwa katika harusi hii kubwa, harusi ya mwana kondoo. Na haya mambo ni ukweli. Watu wa Mungu, brothers and sisters who are gathered here today, I want to confirm that for a very long time, Jesus has really anticipated the reunion with his church, which is the bride. Brothers and sisters, the big day that signs of the time has proved that is not any time far from now. The Lord our God, Jesus Christ, is really working on the reunion of his church and us. This simply refers to a state that had earlier existed but later on broke. When you hear a reunion, ukisikia kwamba kuna kufanyishwa tena, kuunganishwa tena, inamaanisha ya kwamba kuna hali ya kuachana fulani ambayo ilikuwa imeshawahi tokelezea.
For a reunion to happen, somebody somewhere, some people somewhere, at times were together, but now they are not together. The act of them coming together again is what we refer to as reunion. Our ever-loving Father in heaven sent his one and only begotten Son. He came to the world to save us. And Jesus came and did it all. Until on the cross, he heard him say, "It is over, it is finished." Then he went back to heaven. From when he went to heaven, before he went, he told us, "Msifadhaike mioyoni mwenu, mnaamini Mungu, niaminini mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Naenda naandaa makao, namaliza, nakuja, nawachukua, tunaenda pamoja, ili nilipo mimi nanyi pia muwepo." My dear friend, that is the greatest promise that we live waiting for. Ya kwamba one of these fine days, the bride will come and the bride will take his church back to heaven. And the Bible says, in heaven, God longs to have us live together with him forever and ever. Now for us to use the term reunion, just I've said, it simply referred to as a state that had earlier existed, but later on came into breaking. God created man in his own image after his own likeness and gave him the dominion over everything that he had created. He loved man so much that he even gave his only son to die for this man. God loved man that even after he had created man, he did not at any given time wish that the relationship, the togetherness would break. And God did everything that he would have done. I said this one yesterday in the morning. To see to it that this relationship stands forever. The only thing that will break the relationship between God and man was nothing other than sin. And because of that, God went, took the man, brought him into the Garden of Eden, and right in the middle, God showed man. And when you show man, he told man that man, you see out of this tree, there is death. Don't go close to that tree, there is death. Don't touch the fruit of that tree, there is death. The day will come and eat out of that tree, surely you will die. What other thing could God do? What other thing could God do? If this was an exam that beheld man, I want to say that God did everything. Man has the answer sheet of what it could call for, so as he lives forever, never to have separation with God. It was not God's intention that at any given day it would happen that they don't live together with man. God did everything that he would have done to make sure that him and man will live forever and ever. But my dear friends, I want to say, man being man, man being man, man being man, decided one day not to listen to the voice of God. And that is why we are here today when God is in heaven. God is not happy when we are here. God is not pleased when we are here. We are passing through a lot of challenges in life. God is not happy, but all those are happening simply because we are here. People are sick here. People are sick here. Not because of anything, but because we are not living together with God. God is not happy that we are sick. God is not happy that our marriages are broken. God is not happy of the things that we face in this world. But they are happening simply because there is a separation within us and God. But God does not want this to live forever. He has organized a plan so that one of these fine days, He will take us home so that we live together with Him. Hallelujah. I'm waiting for that glorious celebration when Jesus will come and take us home so that where He is, we may also be. The book of Genesis chapter 2, verses 15 to 17. But when the day came of the exam, man fell and created a gap between him and God. Man rebelled against the word of God. Genesis 3 verses 1 to 7, if you read, this marks the origin of sin, which is the result of external death. My good friends who are seated here today to hear about God, I want to remind you that sin brought a gap between God and man. From no source could this gap be bridged But Jesus gave himself to fulfill the demand of sin. What did sin demand? Sin demanded that we die, and it was eternal death forever and ever. No angel in heaven, no creature, nothing would bridge the gap that had been brought by the so-called sin. But Jesus said, Father, here I am. I'm ready to go and save this man so that this gap may be brought back again. My dear friend, we enjoy, we are happy, we are grateful that Jesus sympathized with our situation for eternal death. He took the eternal death so that he could die, so that we may live. You have all reasons to live. Una sababu zote za kuwa hai, una sababu zote za kuishi, kwa sababu kifo cha milele imeondolewa kwetu sisi kupitia kwa kujitoa kwa mwana wa Mungu ili aje afe kwa sababu yako na sababu yangu. Mtu aseme amen. I want to say that death on Calvary and this one opened another opportunity for full and complete restoration with this rebellious human being. Jesus came to the world. He lived among us. Yes, he did many things, other things that man do, any other thing that any man does, Jesus accepted, Jesus did. And that is what we refer to as incarnation. Jesus, being God, accepted to come human so that a human will save a human being. Hallelujah. He passed everything that he passed. Jesus at times was tired. I remember one day when he was walking with his disciples, Jesus was hungry and then he was also thirsty. He will become thirsty. He will be of hunger. Jesus will get tired. At times we needed rest. The challenges that we face, my dear friend, Jesus faced as a human being simply because he needed a reunion between you and the Father. Hallelujah. Yesu ni mkubwa. Yesu ni mkuu. Watu wa Mungu, Yesu ni ana upendo wa juu sana. Yesu alikubali kupitia mambo haya yote ili ya kwamba wewe na mimi tupate nafasi ya uzima wa milele. Jesus came to this world and lived among us and did many things, other things that any other thing that any man does, Jesus did, except he did not sin. Hallelujah. The one thing that Jesus never did is that Jesus never sinned. Any other thing that you do, Jesus did. Jesus, having completed his mission on the cross, he said it is finished. Man was then free from eternal death and at the same time had the chance to live again forever. Hallelujah. Nyinyi wote ambao mmekuja katika makambi ya Valley View, ya Valley View, mko na nafasi tena ya kuishi tena milele na milele. Haleluya. Habari njema ambayo niko nayo kwenu nyinyi siku ya leo ni ya kwamba you are no more entitled to eternal death. You are entitled to eternal life because Jesus took the eternal death so that we may be granted eternal life. Hallelujah. There is nobody who should die. There is nobody who should find himself perish because Jesus accepted to carry that cross, to take on that burden so that you may be a free man. Look at your neighbor and tell your neighbor you are a free person. Tell him you are a free person. My dear friend, we are free people. We are entitled to live forever. When time came that he was then to return to the Father, he made his bride, the church, a promise. What promise did he make? He said he promised to come back again to take his church. His church, when I speak about his church, I'm speaking about his faithful people who are you and me to be with him forever. Somebody has a microphone to read me the book of Revelation, the chapter is 19 and verse 9 that I've just read. Once again, let it be read.
Inasema 19:9 kitabu cha Ufunuo.
Inasema, soma.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi
Naye akaniambia, andika, ni heri wale walioandikwa katika harusi gani?
ya mwana kondoo.
Twende.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli.
Akasema, maneno haya ni maneno ya kweli. Watu wa Mungu, ngoja, waheri wale ambao Just as you came yourself. I don't know who was invited. I don't know who invited himself. I don't know who is here because he belongs to one of these churches. But I want to remind you, blessed is who is that what in English? Who is invited to the wedding of the Lamb. And this is true. It is true and it comes from God. Brethren who are here, my brother who are here, I want to tell you and give you the assurance that you are blessed if you make yourself right with God so that you have the invite to inherit the kingdom of God, to live and celebrate together when God is taking his church back home. And when I speak about God's church, these are the faithful people of God who live today, who live sometimes back, and who will live even after this. On this day, the groom is Jesus Christ will come for the bride. And I've said these are faithful of God. I want to say this, it will be celebration where all will witness and every eye shall see. It is a big day for all. Everyone shall be celebrating for whatever he or she sowed when he was on this planet Earth. My dear friend, on this day, all shall harvest what they planted. No one shall in any way, my dear friend, fail to receive rewards that are related to what he planted. I want to say this, my friends. That day is coming. It is a very big day. It is a great celebration. Our Jesus is coming back again. He's coming to take his faithful. And when he comes, anachukua watakatifu wake akipeleka mbinguni. Lakini habari ya huzuni ni moja. Habari ya furaha ni moja. Kwamba Yesu anapokuja katika dunia hii, marejeo yake kwa ajili ya sherehe hii, atakuja kuchukua wale wote ambao walimwamini, waliotembea na yeye. Na Yesu anasema atakapokuja, furaha yako katika sherehe, huzuni yako katika sherehe will be determined by only one thing, yale mambo ambayo ulifanya wakati ambapo ulikuwa katika dunia hii. Haleluya. Ufunuo 1 mstari wa 7.
1:7.
Soma.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: tazama yuaja na mawingu,
Iseme, tazama Yesu anakuja na mawingu, kila jicho hata lako litamuona, hata wale ambao walimchukia, wakamdharau, wakamdhihaki, wote watamuona.
na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma,
Twende, makabila yote ya dunia yote watamuona, na watafanya nini?
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili.
Na wataomboleza kwa sababu ya Yesu.
Naam, amina.
Amen. Our Jesus is coming. He's not coming for any other reason, but he's coming to pay each and every one according to what he did when he was alive. The only unfortunate part of the story is that very many a times we live, it's like we don't understand that one day we will not be in this planet Earth. I want to tell you, make your ways right. Before bwana harusi akuje, lazima bibi harusi ajiandae kupokelewa na bwana harusi. This time that God has given you, thank God you did not die yesterday, but you are listening to me today. Prepare yourself. Make yourself worthy to be received by bwana harusi anapofanya nini? To be received by bwana harusi anapofanya nini? I don't want to emphasize much on that. You know yourself, you know your life, you know how prepared you are. I want to tell you, from this congregation, these people seated here, there are people who are very sure that when Jesus comes back today, they can come out face upward and say, Lord, welcome. It is long overdue. You are the one whom we've been waiting for. But at the same time, even from this congregation, are some few individuals who when they hear Jesus is coming back.
It will be too late. It will be too late. And if at all there is anybody in this meeting that brought himself, or somebody brought, or God brought, are we together? Kindly, before you step out of that gate to go back to where you came from, let it happen that you're sure that if Jesus comes today, you can carry up your hand and say, God, welcome. For long we've been waiting for you. For this is another chance that God has given us once again, so that we may make ourselves right with him. Acts chapter 3, verses 20 and 21. The sun shall change to darkness, the moon shall be red as blood. It is a very big day that shall begin just like any other day before things begin changing drastically. Soma Matendo ya Mitume 3 mstari wa 20 na 21. Hii mambo tumeongea, hii mambo tumesikia, watu wengine wamekejeli, wanasema ya kwamba huyo Yesu wenu ambaye mnasema atakuja lini? Tangu tulipoanza kusikia Yesu anakuja, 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 ni mpaka lini atakuja? Wengine wamerudi nyuma, wengine wameacha imani, wengine wamekosa kuamini ya kwamba kuna Mungu. The problem is not with God. The problem is with them because of their little thinking. Biblically, 1,000 years, 1,000 years, hello, is equivalent to only one day. That is the heavenly mathematical. Pastor, can you confirm that? Can you confirm that? 1,000 years is equivalent to only one day. From when this world was created up to date, it has only taken 6,000 years. So, biblically, the world is only 6 years old. Hello? The world is not even 6 years, 6 days. The world is only 6 days old. Nyinyi ndio mnalalamika hapa, mnalalamika hapa. Katika hesabu ya mbingu kuna kitu inaitwa umilele. Haleluya. Ambayo hii mahesabu ambayo tunapiga hii ni sisi tuko na shida. Hata wamama wanaimbanga wimbo ingine saa ingine na wahurumianga sana. Nilisikia hiyo wimbo, nimesikia tu mara mingi. Sauti yangu si ya kuimba sana, lakini I can try sometimes. And this is what they say. Bwana umekawia, utatujia lini? Tumechoka maovu, twaomba uje Bwana. Bwana umekawia, utatujia lini? Tumechoka maovu, twaomba uje Bwana. Ni lini, lini Bwana wetu? Oh, ni lini, lini utakuja rafiki, kwa kuwa ulimwengu waonyesha dalili za mwisho. Hakika tunaomba, tunaomba Baba. Siku hiyo kutakuwa asubuhi, watu wataamka kutoka kwa usingizi, wamama watapikia watoto chai waende shule, watu watakuwa kwa barabara wanangoja gari wachukue waende kazini. Wapendwa wengine walilala kazini, wanatoka kazini wanarudi nyumbani. Wengine wapendwa watashika jembe wanaenda shambani. It will rise like any other day. But all of a sudden things will start changing. Kitabu hicho ambacho nimesema isomwe, wacha isomwe.
Inasema apate kumtuma Kristo uliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanya upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Inasema soma, soma, Matendo ya Mitume ni 20.
3:20.
Soma 21.
21 ndio nimemaliza.
Asante sana. Kitabu ambacho ni cha Juda 1 mstari wa 14 na 15. Enoch anasema kitu. Soma.
Inasema 1:14 Yuda. Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake
Akasema nini? Angalia, Bwana anakuja na watakatifu wake maelfu maelfu.
maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote.
Asante, soma 15.
15 ndio ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote
Asante, twende. Walizotenda na kwa ajili ya maneno
ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
Wacha tu hapo. My dear friend, our Jesus is coming and Jesus is coming to judge the world. Na hukumu itakuja na kila mtu kwa kile ulilotenda, na si kutenda peke yake, hata kwa kile ulichosema kwa midomo yako. Nakwambia ya kwamba Jesus is coming and his coming is soon. All the signs that were needed to be seen before he came has already been seen. My question to you, my brother and my sister, na leo mimi sio yule ambaye anaongea hapa kila siku. Hello? Mimi ni mpole tu, hata sitembei haraka, hata sina. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi ambao mmekuwa hapa, si mnaona leo nimebadilika kidogo. Habari hii ni habari ambayo sio ya kawaida. Watu wa Mungu, Yesu anakuja, na Yesu anakuja kuhukumu hii dunia, na anapokuja kuhukumu hii dunia, kila mtu atahukumiwa, na kila mtu atahukumiwa kulingana na vile alivyotenda, na si kwa matendo peke yake, hata katika mambo ambayo ulisema kwa midomo yako. Je, maisha yako vile unavyojiona, vile watu wanapokuona, ina kweli uhusiano na yule mtu ambaye anangoja huyu Yesu anayekuja? Watu wa Mungu, kila mtu na kila kitu kitafichuliwa, zilizofanywa kwa wazi, zilizosomwa kwa siri, zote wapendwa, zitakuja kuwekwa hadharani. Jamaa mmoja ameandika kitabu moja, nilisoma nikasikia vibaya sana. Yeye pia anaona, akasema ya kwamba katika mtazamo wake, baada ya kuangalia vile watu wanavyoishi katika dunia hii, akaona wale watu ambao wanajidai kuwa watakatifu, wako na Biblia, wanakuja kanisa kila Sabato, wanajidai wameshika amri 10 za Mungu, leo wanang'ara kabisa na watoto wao. Walikuwa wakiishi pamoja na mtu mmoja aliyekuwa mhalifu sana, mwenye dhambi sugu, aliyefanya vituko vyote vya ajabu katika dunia hii. Mwandishi anasema ya kwamba na sauti iliposikika, Yesu alipokuwa akikuja, watu wakikimbia ili ya kwamba milima na mabonde yaangukie. Hii familia ya watu ambao walijidai wametunza Sabato, walikuja kanisani, walikimbia pamoja na hii jamii ambayo hawakumkubali Mungu. Kisha hawa watu wakawauliza wanapokimbia, jamani, kumbe hata wewe pia ulikuwanga tu mdhaifu kama mimi. Na wote wanafanya nini? Wanakimbia. Sitaki na sitamani, kwa upole na unyenyekevu mwingi, kitu kama hiyo, ugonjwa kama hiyo, kasumba kama hiyo, mtu yeyote katika mkutano huu ajipate nayo Yesu anapokuja. Na leo ni nafasi kubwa, nafasi nzuri ya wito wangu wa kipekee, ili yeyote ambaye anatashwishi, is not all that 100% sure of his status when Jesus can come now, we make our status today, because Jesus says ya kwamba njooni kwangu ninyi wote mliolemewa na mimi nitawapumzisha. Kupumzika kuko leo katika makambi hii kwa wote yule atakayeamua kukuja. Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Surely a day is coming and is burning like a furnace. All evildoers will stumble and will say. Soma hiyo kwa Kiswahili. Malaki 4 mstari wa kwanza, tuteremke kidogo.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru,
Iseme, angalieni sana, kuna siku inakuja, hiyo siku inawaka kuwaka,
na watu wote Kiburi,
Na watu wote ambao wako na kiburi,
nao wote watendao uovu
na watu wote wanaotenda dhambi,
watakuwa makapi,
hao watu watakuwa makapi.
Na siku ile inayokuja
Na hiyo siku yenye inakuja
itawateketeza, asema Bwana wa majeshi,
watateketezwa na Bwana wa majeshi.
Hata haitawaachia shina wala tawi.
Twende.
Lakini kwenu ninyi mnaloliita jina langu,
Lakini kwenu nyinyi mnaloita jina langu,
jua la haki litawazukia.
Asante, wacha tuweka hapo. Wapendwa, siku inakuja, ni siku ya hatari, ni siku inawaka moto. Wale watu ambao wako na kiburi, tumekuwa hapa tukiita wito kila siku, na kuna watu ambao wako na kiburi katika wiki yote hajawahi jitoa. Habari mbaya kwako ni kwamba baada ya kukaa na hii kiburi yote bila ya kujua ya kesho, wapendwa, hiyo siku ambayo inawaka, Biblia inasema Mungu aliyekuumba kwa mfano wake ni yeye tu atakuteketeza. Yeye tu ya Mungu aliyekupenda akatoa mwana wake akaja akafa kwa sababu ya dhambi yako, ni yeye huyo Mungu anakuja kukuteketeza. A day is coming and there is like a burning fire. On that day, God is coming to judge the world. That very God who loved us and created us in his own image after his own likeness is the one who is going to finish us. That very God who loved you and gave his son to die because of you is the one who is going to finish you. What a sad story. What a bad ending. While we live with opportunities, one of them being this one of today, to make our life right with this God, so that when he comes, the Bible says, na wale wanaofanya mema itakuwaje na wao? Soma hiyo statement ya mwisho.
Inasema, lakini kwenu ninyi mnaoliita jina langu,
But you are calling the name of God,
jua la haki litawazukia,
the Sun of Righteousness shall befall upon you,
lenye kuponya katika mbawa zake,
and this one will be the healer. It's what will heal you out of this furnace that is coming.
Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
I want to tell you, my dear friends who are suffering, who challenges of this world have kicked up and down, it is just a little while. And the Bible says we shall jump with happiness kama mwana,
Ndama.
Kama ndama. Just a little while. Just persevere. Just be patient. I know some of us are sick. Some of us are passing through different challenges. Some of us, they don't even have where to put their head. Some of us are suffering. But let me tell you, for you who with all this stuck to God, a day is coming. That day will be a day of happiness unto you. That is a day that all tears will be wiped from our face. Ni siku ambayo machozi yetu yote yatafutwa. Ni siku ambayo, wapendwa, tutakuwa na furaha, tutaruka kama ndama. Itakuwa ni siku ambayo tumengoja kwa hamu na imefika. Wapendwa, itakuwa ni siku njema. Hii ndiyo siku ambayo ikikuja, wapendwa, bivu na mabichi yatakuwa wazi. Swali, utakuwa wapi? Where are you going to be when Jesus comes back? What is your status now before he comes back? And what are you thinking when this message is coming to you today, right from the Word of God? When God is speaking to you, that he with those last love, taking care of you, taking you through mountains, taking you through valleys. My dear friend, that with that love, if you fail to make yourself right before them, he is the very, very God with all those that has never done to you, that will make you be no more. What a sad story. I want somebody who is thinking deeply about this day. The book of Revelation, and the chapter is 22 verses 20. He says, he who testifies on these things says, yes, I am coming soon. Amen. Come, O Lord Jesus. Soma.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema,
Yule anayeshuhudia mambo haya yote ambayo ninawaambia anasema hivi, naam, naja upesi.
naam, naja upesi. Amina.
Amina.
Na uje Bwana Yesu.
Uje Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anasema anakuja upesi, na Yohana anasema amina, kuja Bwana, amina. Wewe unasema nini? Wewe unasema nini? He who testifies of these things says, I'm coming. John is saying, yes, come, O Lord. Amen. Let it be so. What are you saying from inside your heart, from where you are sitting? What are you striving for? Are you striving for the wealth of this world? Are you seeking for honor and fame, but without a title in the future abode? Can you, as John says, you've said you are coming, okay? Amen. Come, O Lord, because you are the one whom I've been waiting for. Paul had something to say when he knows that he's dying, and he's saying, I have fought the good fight, I finished the race. Now I'm only waiting for the crown that Jesus is going to crown me. Watu wa Mungu, what are you saying? How are you moving with the race? Are you in a way seeing that you are moving right in this race? You cannot make it on your own, but this is another opportunity. I want to invite heaven to help you in this race, because you may have thought that you are moving right on this race when things are not okay with you. It is not business as usual again. Our Lord and our Savior is coming back again. John is saying, Amen! Come, O Lord! You are the one who is saying that you are coming, and you are the one who is coming, and you said so. Let me so. Oh God, what are you saying? What are you saying? It is not by chance that you are in this meeting today. My heart is not okay. My heart is not okay today. Just to think deeply that from amongst this congregation of these people who have come to the celebration of the closing day, Valley View Camp, that somebody is going to miss heaven. That is what is disturbing my heart where I'm standing here, even as I talk. Job 19 verses 25. The Bible says, I know my Redeemer lives, and at the end he will stand upon the earth. Oh, my dear friend, nataka nikwambia kwamba Ayubu anapoteseka, anapoumia, mali yake inaenda, anashikwa na magonjwa, watoto wake wanakufa, matumaini inapotea. Mwanamke anamwambia, tukana huyo Mungu wako ukufe. Daudi, Ayubu anaweza soma mambo haya. Nisome ndugu yangu, ninajua, soma.
Lakini mimi najua ya kuwa
Lakini mimi najua kitu moja,
mteteaji wangu yu hai,
niko na mteteaji wangu na ako hai, na ninajua ya kwamba
na ya kuwa na hatimaye atasimama juu ya nchi.
baada ya mambo haya yote atasimama juu ya nchi,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
na baada ya mimi mwili wangu na vitu vyangu kuharibiwa hivi,
lakini pasipokuwa na mwili wangu Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu.
ehe, soma, nitamwona mimi na hii nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia mambo magani katika siku ya leo wakati ambapo tuko hapa? I have my friend who is an evangelist. He's a blind man. He's called Bonji. Bonji comes from Kisumu. I love him so much. One time he was in our church. He's blind, he's not seeing.
And we had a week of prayer, and he's the one who was leading that prayer. I asked him a question, Bonji, how do you think of yourself now that you are working for God this much and you are blind? And Bonji told me, Jack, I had not been a pastor then. I don't want to see. I want to remain blind because I've come to learn that it is God who made me blind so that I don't see these things that I hear are happening in this world. I want that one day, if this my eyes opens, then the first person I want to see, I want to see my Savior Jesus. Hallelujah.
Amen.
What are you passing through? What challenges? Ni mambo gani ambayo yanakusumbua? Maisha yako ni nini ambayo inakutesa? Ayubu anasema ya kwamba licha ya mateso haya yote ambayo ninapata, licha ya changamoto hizi zote ninayopitia, licha ya machozi ambayo ninalia, licha ya mali yangu ambayo inaisha, licha ya mwili wangu na nafsi yangu ambayo imegonjeka mpaka nachukua mawe najikuna nao mwili yangu, licha ya kwamba furaha na amani imenitokea, lakini kuna jambo moja ambalo imebaki inayonipea matumaini ya kwamba mtetezi wangu, mkombozi wangu yu hai. Haleluya!
Amen.
Na siku moja, siku moja nitamuona. Haleluya! I wish this could be somebody's prayer. Who is suffering and passing through different challenges in this world. Woman is thinking from front, hakuna matumaini. From behind, hakuna matumaini. Kama wana wa Israeli wanasema, Musa, kwa nini umekuja? Na sasa angalia, kwa kukuja kwako tunakufa. Angalia vile tunakufa Musa. Musa, tumeisha, tumeisha Musa. Musa, umetumaliza vibaya. Hata afadhali ungetuacha kule Misri. Musa, jamani, hakukuweko na makaburi Misri yenye tumekufa. Mbona umetuua hivi? Mbona umetuua hivi? Mbona umetuua hivi? Musa, kwa nini tumekufa kama wajinga? Ni sisi tumetoka huko peke yetu, tumejileta hapa. Angalia jeshi kubwa la Wamisri linakuja, angalia nyuma, dunia imejaa vumbi, farasi ya Misri zinakuja. Musa, angalia, hakuna njia mbele, kuna bahari kubwa. Musa, tumeenda. Angalia kando, kuna milima. Angalia kando hapa, kuna milima. Musa, umetumaliza. Ni sawa. Mungu akaongea na Musa. Baada ya Musa kumlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, wachana stress, wachana stress, put stress away. Unaona watu hao wanakuja, hao wanakaa kama moshi hao. Hao watu wanakuja ambaye dunia inakaa kama vumbi hivyo. Hawa watu hamtawahi waona tena. Haleluya! Huyo ndiye Mungu anayekuja. Wapendwa, changamoto ya maisha, tabu, vifo, magonjwa, milio yote unaolia, wapendwa, ambayo inafanya usione mbele, usione nyuma, kando wana milima, kando wana milima, hakuna mtu wa kukusaidia. Sikia wapendwa, Yesu anakuja na hayo yote hamtawaiona tena. Haleluya!
Amen.
He's coming and things shall never be the same again. Be patient as you wait for his coming, because when he comes, all these things will be history. They'll never be seen again. Ayubu anasema, yenyewe nimeteseka, lakini kitu moja najua, mkombozi wangu anaishi. Watu wa Mungu, mkombozi wenu anaishi. Haleluya!
Amen.
Mkombozi wenu anaishi. Haleluya!
Amen.
Your Savior lives. Hallelujah.
Amen.
And his Savior is coming back again to take you so that where he is, he may also be. Wathesalonike wa kwanza ile mstari wa 16 inasema, for the Lord himself shall come down from heaven, and shall come with a loud command, with the voice of the archangels, and with the trumpet call of God. Then the dead in Christ shall rise first. Hallelujah. Usiogope mpaka kifo.
Kufa mapema kwa sababu utafufuka mapema. Hallelujah. You know, I've been in this camp meeting for the whole of this week, but there is something that I've never shared with anybody, if not the pastor, I think. How did I come? How have I found myself here? Last year, this choir called Valley View came to a place called Babadogo. I was the speaker just the way I've been a speaker here. One day, sometimes when I've just finished a sermon, a choir member from that choir came to me and approached me and told me, "Pastor, nataka kuongea nawe kidogo." Nikamwambia sawa, sema. Akaniambia, "Pastor, ninaomba kama tunaweza kukualika kwa kambi letu la Valley View mwaka ujao." I reluctantly said, tutaona hiyo, because I was trying to listen. We are in August. We are speaking about another August the other year. That is too long. I don't even know what I can say about that, but it's okay. There's no problem. So out of that, choir members, those choir members, I don't know whether it's something that they are discussing or what. Another person, another person, the same thing. And then the camp was over the way this one is over today. When they came back to the Narok hii ambayo niko leo, this very person who came first continued asking me, "Pastor, ile maneno tuliongea umeweka wapi?" Hey, nashindwa. Na sasa ndio tumefika mwezi wa 9. So we kept on talking, we kept on talking, we kept on talking. And alikuwa very aggressive to get my answer that I'm coming. One day I told her, "Okay, it's okay, I'm coming. I'm coming." And then it was like, now, but you know, this one calls for a service call. I come from another conference. Now talk to your pastor. Within a few days, the pastor began now calling me to come to their camps. It went, it went, it went. All of a sudden, my communication with the person who used to communicate with me first ilikuja kakatika. So me, I don't know what happened. I guessed kwa sababu ameambia pastor sasa hapa amejiondoa, sasa imebaki sisi watu wawili kama mapastors. After very few days, I saw the picture of the very person we've been talking to. And I realized that she's no more. She's dead. I asked myself, wow, what is this now I'm seeing? That thing kept on troubling me until after 2 weeks before I came, my executive director told me, "Pastor Mbogo, habari." He calls me Bishop. Though no, I don't, he calls, that is my name, mimi na yeye. Hakuna mtu mwingine nataka ama natamani aniite hivyo. Mimi ni Jackson, hallelujah. "Bishop, how are you?" "I'm okay. But now, Bishop, there is something here." "What is it?" "Pastor, I'm seeing a service call, your service call to Narok. But you also have a camp meeting at the same time. What are you thinking?" That very morning we had spoken with our pastor here. Nikamwambia, "Pastor, there's been a lot of silence from some time, but pastor amenipigia simu leo leo tu. Akaniuliza, na kwa sababu unajua uko na makambi, umemwambia nini?" Nikamwambia, "Pastor, the person who invited me to that camp meeting is dead. So me, I don't know whom I can tell that I'm not going. I have nobody to tell that I'm not going. I don't talk to a person who is dead. I only talk to a person who is living. But because she's dead, me, I don't know whom to tell that I'm not going." You know, hata yeye alistuka. What are you speaking about? I'm speaking about I don't have an answer to give you because I would have told her that I'm not going because I have a camp which is ongoing. But because she's not there, I have nobody to tell that I'm not going. But since our communication stopped at I am coming, I don't have any way to say that I'm not going now. So Pastor, me, I'm going. But to whom are you leaving the camp?
Sasa hiyo kambi baki na Mungu na wazee wa kanisa wataongoza na mimi ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. I've never told you people the reason why I'm here. But now another testimony that I can bring in. When I came here, I was not all that happy because people whom I thought I know, people whom I thought I will find here to mingle with, that is the choir members who knew me, I'm not seeing them. I'm not seeing them. I'm asking myself, where's these people? Where are this choir? Until on Wednesday, something like that, I met a certain mzee there and told me that, Pastor, tuko tu moja moja hivi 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 hivi. And I was afraid to ask. Mambo ya kwaya ulizangu, unaweza uliza mambo ya kwaya ambayo kwaya ambayo ilivunjwa last week. So mambo ya kwaya kuuliza ni ngumu. Akaniambia ya kwamba they are just from a camp meeting like this. At the camp meeting, hello, they were invited courtesy of the very person who was the first to approach me for this invite. So they went to fulfill what the heart of the deceased wanted done when she was alive. I said, wow, but that is the very reason why I'm here. I am fulfilling the desire, the heart, hello, of the same person in this camp, and that's why I'm here. Watu wa Mungu, nataka niwaambie hivi ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye tumesoma katika kitabu ambacho nimesoma anasema mambo haya katika kitabu ambacho ni cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa kwanza, ile mstari wa 16. Hebu soma.
Kwa sababu Bwana mwenyewe
Kwa sababu Bwana mwenyewe yeye atashuka kutoka mbinguni na atakuja na mwaliko, sauti ya malaika kuu, parapanda italia, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja na wao Bwana Yesu asifiwe. Heri wale ambao wameshakufa, kwa sababu Yesu akija watafufuliwa kwanza. One of my questions in my heart was, what will I tell this my dear sister when we meet? Because me, I'm going to heaven. Me, I'm going. Me, I've decided. Me, I'm going to heaven. If you are not going, and I told you people here the other day, kwamba heaven, we are not going. Heaven is not corporate. You are either going to heaven or you are not going to heaven. Heaven is individual. Hallelujah. Unajua kuna ujinga na kasumba ambayo tushika, especially sisi watu wa Adventista. Ati because tunatunza Sabato, tunatunza amri 10, ati kwa pamoja tunaenda mbinguni. That one is not there. It is not there. We are not going to heaven. You are going to heaven if you are going. We are not going to heaven because you are choir members. Hatuendi kama wanakwaya. Unaenda kama wewe na jina lako. Hatuendi kama wahubiri, unaenda kama wewe na jina lako. Mimi ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. And because of the faith that my sister had, I was asking myself, we meet ourselves along the line, kwa sababu najua Yesu akikuja atatuchukua tunyakuliwe, tutaenda kwa sayari yote. Jesus will take us to the tour. Hello? Tutatua sayari zote mpaka tufike mbinguni siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. All of a sudden as we are touring to heaven, I see my sister. What will I tell her if I didn't come here? I want to have a good story for her if she fought the good fight. Nikimwambia kwamba I met your promise that we agreed together with you when we were still alive on earth. Bwana Yesu asifiwe. You don't know your tomorrow, my dear brother, my sister who is seated here today. And for this reason, tusikae kama wajinga. Biblia inasema katika kitabu fulani cha Waefeso, nafikiri ni 5 sura, nitawaambia mbeleni, ambayo inasema ya kwamba bali tusiwe kama wajinga, tusikae kama wapumbavu, kwa maana siku hizi ni siku za mwisho. The book of 2 Thessalonians 1 verse 7 says, and give relief to you who are troubled, and to us as well. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blazing fire with his powerful angels. My dear friend, we are passing through what we are passing, but I want to tell you, very soon, when Jesus comes, we'll get a reveal.
This Jesus, when he was going back in the book of Acts chapter 1 and verses 11, the disciples were so much amazed. This our Lord is going. And they were there looking at their Jesus going. And Jesus went, and Jesus went, and Jesus went, and they saw him. He went, he went. Jesus is going, Jesus is going. Then hii mbingu ikafunguka hivi, Yesu akaenda, Yesu akaenda. Hata baada ya Yesu kwenda na kupotea, bado wameduaa hivi wanaangalia tu huko. Then an angel of God came down and spoke to them. Na akawaambia, nyinyi watu wa Galili, mbona mnakaa hivi? Mbona mmeduaa mkiangalia hivyo juu? Mnaona huyo Yesu ambaye ameenda hivyo hivyo, vile alivyoenda ndivyo atakavyofanya nini? Akawapatia matumaini. Nataka nikupe matumaini, mtu wa Mungu ambaye umekuja hapa siku ya leo, ya kwamba Yesu aliyeenda anarudi tena, anarudi kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe matumaini ya kwamba mambo haya yote yataisha. Mambo haya yote yataisha. Mambo haya yote yatakoma. Mambo haya yote yatafika ukingoni. Watu wa Mungu, Yesu anasema ya kwamba tusifadhaike katika mioyo yetu. Anatushughulikia na anakuja kutuchukua. Mathayo 26 mstari wa 20, Mathayo 26 mstari wa 29 inasema Yesu mwenyewe anapoenda akiwa na wanafunzi wakikula Pasaka, "I will not drink henceforth of this fruit of vine until the day when I drink anew with you in my Father's kingdom." Hallelujah. Ndugu, nasema hiyo kwa Kiswahili kweli?
Inasema, lakini nawaambieni,
Hey! Lakini wacha niwaambie,
sitakunywa kabisa tangu sasa
meza imejaa na leo tunakunywa, lakini sikieni, hii ndio ya mwisho, sitakunywa tena. Sema,
uzao wa mzabibu
sitakunywa tena. Twende.
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja
Na ngoja nitakunywa, lakini itakuwa ni mpya, na hiyo siku nitakunywa pamoja na nyinyi. Wapi?
katika ufalme wa Baba yangu.
Katika ufalme wa Baba yangu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema hatawahi kunywa na sisi tena, lakini atakunywa wengine na sisi. Itakuwa ni mpya na itakuwa ni kwa meza, na meza si ambayo imetengenezwa kwa mikono ya binadamu ya bao kama hizi, ile ambayo imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niwe pale, natamani uwe pale, na kuombea uwe pale. Ni matumaini yangu ya kwamba leo baada ya ibada hii, wote ambao tulikuja hapa katika makambi ya Valley View ni washirika kwa ukunywaji wa mzabibu mpya na Yesu mbele ya meza ya Baba yake. Haleluya! Nione kwa ishara mkono wale wanatamani wakunywe hiyo pamoja na Yesu mpya. Jamani, hii ya leo imetuchokesha, hii ya leo imetumaliza, hii ya leo imetumaliza. When these days come and Jesus comes back, it will be a great reunion, never to part again. God people, once more, get united with their Savior and one another. What a joy, what a joy. Sin and sinners will be no more. The marriage supper of the Lamb is come, and this bride is his church, and he has made himself ready to meet him. Wapendwa, kama vile kwa harusi, kengele inalia leo, kengele inalia leo, kengele inalia leo, inaita jina ya kila mtu hapa, inamwambia kwamba be ready, be ready, bwana harusi anakuja. Nani anayesikia sauti ya kengele hiyo? Anakuja, anakuja. Bwana harusi sasa anakuja. Kengele imelia. Yes, we all need to give thanks to the grace of Jesus who made this possible by sacrificing his son for his people. Believers and Adventists who are here today, we will be privileged to meet one another. Yes, when Jesus comes back, what a joy. I've missed very many people whom I love. One of them is my dear grandmother. She died. I really cried because she played a very important role in my faith. She loved me so much. Wherever she was, she normally told me about God, about God, about God, about God. And she's the one who prayed that one day. And she told me, My grandson, one day nataka ukuwe mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Aliniombea. Hello? Tutakutana na yeye asubuhi njema. What a Sabbath! When we are home, what a Sabbath! When we are before the Father. No wonder a writer writes a song that is very common in our brain. And the songs ask some question. Furaha gani na ushiriki kumtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani kumtegemea Yesu tu, tegemea salama bila. Ni furaha iliyoje wapendwa, tukiwa mbinguni baada ya kukaa katika dunia hii tukimtegemea Mungu tu. Najua wapendwa, hiyo siku vile ilivyo ya furaha. Sijafika mbinguni, lakini Mungu kwa upendo, kwa neema amenipea appetite ya kufika mbinguni na kushiriki furaha hii. Haleluya! Hiyo ndio sabato moja ambayo tutakaa hapa pamoja na watu wa Mungu. The speaker of the day will not be Jackson Ochieng, will not be those whom have ever stood before you to speak. The speaker of the day will be God himself. Hallelujah. I long for the day that God will stand, hello, before me, huh? To whom we stand before you to speak by himself. It will be a great day when we'll have a big choir, hello, a choir that all will sing. And that choir, wacha hii sauti ile inatusumbua hapa, itakuwa na masauti 24. Hata hiyo yako ambayo inaguruma kama ya chura itapata mahali ya kuingilia, bora ufike mbinguni. Hallelujah. It will be a good day. Watu wa Mungu, I don't even know much, but I even understand the title of the song that we will sing because God has already put it plain on us. The title of the song is that we will sing the song ya Musa na nani? Natamani niimbe huo wimbo. Watu wa Mungu, itakuwa sio kama kawaida. Tukiingia mbinguni, malaika watatuona pale, tutakuwa tumevalishwa. Leo watu wameng'ara. Watu wameng'ara hapa, watu wameng'ara, watu wakang'ara hapa, na vile mumeng'ara, sijui mnajua vile mumeng'ara. I wish tungekuwa mnatembea hapa kila mtu mmoja mkienda tu hivi, hata not be complaining, kasi kuona vile watu wameng'ara. Mbinguni tutafika, tutang'arishwa na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui fundi ni nani, sijui imeshonwa wapi, me I don't know anything, but kitu najua ni ya kwamba sifiki mbinguni na hizi matambarare. Hello, nafika mbinguni na vazi, tena vazi jeupe. Haleluya. Mavazi hayo Biblia inasema itastua mpaka malaika. Biblia inauliza, ndipo malaika watauliza, na watu wale wale na wale wale wanatoka na huko wanaokuja waking'ara hivi, hao ni akina nani? Na ndipo watajibiwa ya kwamba hao ni wale ambao walishinda dhiki ya dunia. Natamani niwepo. Haleluya! Je, unatamani uwe? Siku inakuja wapendwa, tutastua mpaka malaika. Most scriptures in the Bible point to this great event. 400 prophecies in the Bible are about the coming of this Lord. My dear friend, the idea of the Lord coming to reunite with his people has been the source of the greatest joy and excitement, even as we wait anxiously for him. We have met friends in meeting, but we parted never to meet again. But soon we are meeting at home at the coming of our Savior. Hallelujah.
Amen.
And Robert, we've been here together the whole of this week. My dear pastor, we've been here. My sister, we've been there. Your humble pastor, we've been here. We may part not to meet again. But let me tell you, in a little while, we are meeting beyond the river. Hallelujah. Yes, we have met friends, we've met, we've parted, we have invited choirs, even to our camp meeting. They went back to their places. We miss them, but.
Will be going, and I've told you that with me, just prepare to meet me. I don't have any reason whatsoever. I don't have any reason whatsoever. I'd rather die, even if it means death. Only when I'm sure that very soon when Jesus comes, we meet beyond the river. Powerful speakers have been invited and preached. They have gone. They have blessed us. They went away. We are meeting along River Jordan. My dear friend, I want to say that on this day, tears shall be wiped, no more to be experienced. As been here, I know, Pastor, this box, prayer box, is full of people. And I've been so much encouraged by how you put it. Pastor says that in that box, the way you're seeing it there, it carries the cries, the sickness, the challenges, people's problems, zimejaa hiyo box. Get it right from me. Our Savior is coming, and all these things in this box shall never appear again. Hallelujah. On this day, fear shall be gone. He will come just as he said he would. He kept his promise the first time. Yes, he will keep it definitely second time. So until then, my heart will continue singing. Yes, until then, with joy I shall carry on. Until then, my eyes will behold my Savior and the city. Until then, the day of God welcomes me home. Let's be faithful until the promise is realized. Revelation 20 and verses 20. Read me that verse. Yes, soma.
20:20 Ufunuo, pumzi ya Mungu anasema hivi. Ufunuo 20
Nimesema Ufunuo 20 mstari 22 mstari wa 20.
22 mstari wa 20. Naye pumzi ya Mungu inasema hivi: Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema,
Isome. Yeye mwenye kuyashuhudia haya anasema, naam, nakuja upesi sana.
naam, naja upesi. Amina.
Amina.
Na uje Bwana
Uje Bwana Yesu. Wapendwa, tumechoka. Tumechoka. It is now enough. Enough is enough. Together with me and with John, you are saying that God, it is enough. Father, the experience of this life, the tears, Father, the challenges, Father, the problems, Father, issues, Father, it is enough. Come, tumechoka. Kuja, amina. Wacha iwe hivyo. If that is your prayer, simama kwa miguu yako. Unaomba Mungu, imetosha. Mahangaiko imetosha. Mlio imetosha. Wasiwasi imetosha. Tabu imetosha. Jamani, imetosha. Kuja Bwana, amina, kuja. Kuna wale ambao ilikwisha watoshea katikati ya wiki, hao watu walikuwa wanajitoa, leo wanaenda kushirikishwa na mbingu ili wawe watoto ambao malaika wanakuja kuchukua Yesu anapokuja mara ya pili. Wao wamejitoa katikati ya wiki, walikuwa wanakimbia mbele, wanasema tunabatizwa, tunashirikishwa na Yesu wetu, imetosha. Wao wakuja hapa mbele, ndio wao walishaamua, walikuwa wanangoja tu saa isema wakuje. Jamani, kujeni wale wote ambao mliwahi jitoa, kujeni hapa mbele. Asante sana. Ni wengi wamesema kwaheri dunia, tunaanza maisha mapya pamoja na Yesu. We want to be candidates of heaven. Kindly kuja mbele hapa. Yesu anasema wale wote ambao wananiaibikia mbele ya watu, na mimi nitawaibikia mbele ya Baba yangu. Imetosha, imetosha, imetosha. This world is not our home. The devil has done his best. He wants to make sure that we die in sin. But I want to say it is no more again. Mtu wowote katika mkutano huu wa leo ambaye atajitoa leo, tutatafuta hata manguo kama hauna manguo mengine. Jitoe tu, piga hatua, kuja hapa. Aibu ya kwamba Yesu atasema kwamba mimi siwajui. Aibu ya Mungu ambaye tupenda kutuchoma. Aibu ya Mungu ambaye anatujali kutuacha. Jamani, aibu hiyo inawekwa Kuja. I'm making a call. But I want to tell you, my brother, you may assume this call, but it may be your last call. Grab this opportunity. Come to your God. Nobody knows about tomorrow. Nobody knows about tomorrow. Your tomorrow is not known to you. The secret of your tomorrow is only with the Father in heaven. This Father in heaven, to whom your tomorrow is known, is the one calling you now. Fanya haraka ukimbie mauti, uingie katika uzima. Nani mwingine anakuja? Wacha kuangalia mtu mwingine, wewe kuja vile ulivyo, hata kama hauna vazi la kubadilisha, kuja kwanza, mengine baadaye. Lakini wacha Mungu aone ya kwamba mtoto wangu huyu alijitoa. Tembea, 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 tembea. Sauti inakuita mpendwa. Nani ajua ya kesho? Unajuaje utakuwa hai kesho? Jitoe kwanza, ya kesho achia Mungu. Anajua, anajua, anajua. Aibu ya kukosa uzima wa milele utaweka wapi? Yesu, Yesu anatamani sana siku ile ambaye atakuja aunganishwe na watu wake. Yesu juu mbinguni anatuangalia, anaona tabu na matatizo ambayo tunapitia, anasema haitakaa hivi kwa muda, anakuja atuchukue twende na yeye kama bwana harusi. Lakini wewe kama bibi harusi, je, uko tayari? Je, umejiweka tayari kama yule anayekujiwa kama bibi harusi? Kama hujakuwa tayari, leo ndiye hii nafasi yako, leo iko, mlango uko wazi, mlango uko wazi, mlango umefunguliwa. Tembea, kuja hapa mbele, jitoe tu kwa Mungu, mengine mwachie.
Remember will only bring us
Asante sana. Kuna anayekuja. Unajua leo unaweza sikia vile unasikia, na Biblia imesema mojawapo ya watu warithi ufalme wa mbingu ni wenye kiburi. Unafanyia Mungu kiburi anapokuita? Unafanyia Mungu kiburi anapokuita? Mtumishi wa Mungu, pastor, kama vile Pilato, mimi ninawa mikono, siku zimeenda, sauti ya Mungu imesikika, kila mtu angoje kwa subira kuvuna kile ambacho amepanda, up to including ile ambayo amepanda leo. Ninaomba ya kwamba pastor utaombea hawa watu na ufunge mkutano, waombee watu wote, na watu hata ikiwezekana wachukue vao zao hapo tu wakiwa hapo, ili mambo yao iende sawa. Mungu akubariki.
Pamoja na hawa ambao wameweza kusikia wito wa Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake. Ni nani mwingine hajabatizwa ili niweze kuwaombea? Kama uko hapa na hujabatizwa, kama uko hapa umeitwa juzi, ama tangu makambi yetu iweze kuitwa, ama makambi yetu yaanze kuanza, na uko hapa, ninaomba uweze kujiunga pamoja na hawa ili niweze kuwaombea, ili Mungu wa mbinguni apate kuandaa kwa njia ya kipekee, mpate nafasi pale mbinguni, mahali ambapo ameenda kutuandalia. Yeye ametangulia pale na anatungoja sisi zote tuende pale. Anasema kwamba makao yake ni mengi. Kama kuna wale ambao wako katika darasa la ubatizo na hawajabatizwa, wale ambao wako miongoni mwetu na hawajabatizwa bado, hebu njoo. Hebu njoo mahali hapa niweze mjiunge na kundi hili ambalo wameamua kuaibisha shetani siku ya leo ili waweze kubatizwa.
Ukiwa miongoni mwa hawa, tafadhali kama hujabatizwa njoo, njoo, njoo. Kama hujabatizwa njoo kwa haraka, njoo kwa haraka uingie katika kundi hili ili uweze kubatizwa na niweze kukuombea ili Mungu wa mbinguni apate kuwa pamoja nawe na apate kukuandalia njia mzuri ya kuweza kwenda mbinguni. Nataka niombe. Nataka niombe. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako mfalme wetu tukiwa na wingi wa shukrani. Nasema ni asante kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambaye Baba umetupa. Tumeweza kusikia sauti yako kupitia mtumishi wako Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu umemtumia kwa njia ya kipekee katika juma mzima. Mungu wetu, tumeweza kusimama mahali hapa tukisikia sauti yako kupitia mtumishi wako. Tunakushukuru kwa sababu watoto wako wameweza kusikia sauti yako, wamejitoa, wamekuja mahali ambapo unawaita Mungu wetu. Mungu wetu, wameamua siku ya leo kuaibisha shetani. Mungu wetu, ninaomba upate kuwapokea unapoketi katika kiti chako cha enzi, majina yao unapoandika majina ya wateule wako Mungu, hata na hawa usiwasahau Mungu wetu, wakumbuke, waandike, waandae mioyo yao, ili Baba utakaporejesha ufalme wako, tutakapokukuona pale mawinguni unaposhuka, Mungu wetu, nao pia waweze kuwa miongoni mwa wale ambao umeweza kuwateua kwa njia ya kipekee. Kundi hili lote nimewakabidhi mikononi mwako, ukawabariki, ukawaonekanie, ukawapiganie, ukawashindanie dhidi ya huyu mwovu shetani, ili Baba wapate kushinda na mwisho wapate kuingia mbinguni mahali ambapo umeenda kutuandalia. Wabariki watoto wako wote ambao wameweza kusikia sauti hii, sauti ya matumaini, sauti ya kufariji, sauti ya kupanguza machozi, sauti ya kupanguza machungu. Mungu wetu wa mbinguni, tunakuomba Baba ukapate kuwafikia katika mahitaji yao, katika majaribu, katika changamoto, katika kifo, katika machungu na katika mambo magumu ambayo wanapitia. Mungu wetu, Mungu wakumbuke, aweze kuwa pamoja na hao. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo mkubwa ambao ulitupenda na ukamtuma mwanao wa pekee Kristo Yesu ili afe ni kwa ajili ya sisi zote, kwa ajili ya changamoto zetu, kwa ajili ya aweze kubeba mambo yetu yote, mahitaji yetu yote. Mungu wetu, tunaposimama chini ya mbingu, chini ya miguuni pako Mungu wetu, tunakuomba ukatupokee. Tunakuomba ibada yetu ikakufikie mahali ulipo, ili Baba ukatujibu sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya makambi yetu ambao umekuwa pamoja nasi katika juma mzima. Mungu wetu umetulisha, tunakuomba neno hilo liendelee kupata nafasi katika mioyo yetu, ili katujenge na katuandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Asante Yesu kwa tumaini mkubwa sana. Asante Yesu kwa faraja mkuu sana. Asante kwa neno lako Baba. Asante kwa sauti yako Baba. Asante kwa makuu ambayo umetutendea. Asante kwa yale yote ambayo umekuwa ukitendea. Mungu wetu, zidi kuwa pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu ikaweze kutamalaki katika maisha ya kila mmoja wetu, ili ikatuandae na ikatujenge katika siku za mwisho tunazoishi Mungu wetu. Asante Mungu wetu, tunakuomba Baba ushuke juu mbinguni, ushuke kutoka huko mbinguni Mungu, ukatufariji na ukatuandae ili tuinue ili sisi zote tuweze kuungana pamoja nawe pale mbinguni, mahali ambapo tunaenda kuishi pamoja nawe milele na milele. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya tumaini mkubwa ambao umetupa. Zidi kuwa pamoja nasi leo na hata milele. Ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Asante.